My people, welcome back to my YouTube channel, guys.
أنا وقفت
Nawapenda, nawapenda sana.
الحين بتوقف النور وبتوقف.
Subscribe, like, share,
لا والله ما قلت لهم ما جابوا طعام ما حقيت.
comment.
والله ما جاء والله.
Ah, leo nimejionea kwa Baba Ngwash.
بس خليه يود ويرجع توقف.
Hey, magumu haya.
يلا زيادة يلا.
Yaani four lawyers aliwalipa pesa na kesi hakuwini, na alituahidi hata nini atanunua mbuzi tukule. Wapi? Mama Ngugi one lawyer, only one lawyer, na akawini kesi na all documents, all wealth of the Papa Ngugi yote ni Mama Ngugi, iko kwa nini zake, majina yake yote iko kwa Mama Ngugi yote.
نبغى شوف
So Baba Ngwash ameshindwa. How comes alienda kwa kotini, akakaa kwa kotini kusikia kila kitu kiko kwa jina ya Mama Ngugi, anasikia everything iko kwa jina ya Mama Ngugi na akashindwa, mbona inaenda hivi? Ujue ya kwamba Papa Ngugi ako na four lawyers but hakuna kitu walimtetea hata. Mama Ngugi one lawyer, one lawyer na akawini hiyo kesi. Sasa Papa Ngugi kutoka kwa kotini alisikia ni kama atajinyonga. Juu ujue four lawyers aliwalipa pesa na hakuna kitu yenye amewini hapo, na whole wealth mali yote imeenda kwa Mama Ngugi, majina yote imeandikwa kwa jina ya Mama Ngugi, na Max amepata haki yake, amerudishwa kwa sasa yeye ndiye Papa Ngwash, sasa amekuwa Papa Max. Sasa atachukua hiyo mtoto akae kama ni wake. Sasa vitu zenye alikuwa anatarajia zote zikaenda mrama, asikuenda sambamba, zikafeli. So Baba Ngugi kukuja kwa studio, vita, uchungu, yani anajiona kama si mwanaume, anajiona kama yani yeye hana kitu. Haya, alafu ukiangalia mavazi yenye alikuwa amevalia ni kama ya kichana. Sasa Mama Ngugi anamuuliza, wewe ni mwanaume mgani? Wewe ni mwanaume kiasi gani? Uko hivi, hata mavazi yenyewe yenye umevalia si mavazi mazuri. Eti hiyo chini sina hiyo nini amevaa ni za kijana. Sasa anakaa kama kijana. Magumu haya. Eti sasa anakaa kama kijana, yani anajiona sasa yeye ni kijana. Sasa Mama Ngugi anamuuliza, hii mavazi umetoa wapi umevaa? Leo umekuwa aje umevaa hii mavazi hivi? Hey. But Baba Ngugi ameanza vita, vita kali. Mbona mali inaenda kwako? Mbona unachendikiza kila kitu kwako? Sasa Baba Ngugi ako na four wives. Hao four wives atawapea nini? Ana mali, ana chochote, na plani zote zenye alikuwa nazo. Alikuwa anasema atapea Mama Karo shamba, sijui shamba nini, atapea Maria mali sijui nini, huyu Fatuma pia yeye anataka mali. So hao wote wameenda pu. Sasa hebu tuone vile hii imeenda hivi, Papa Ngwash ana chochote au mabibi wake watamwacha juu ana chochote? Hebu tuangalie kama watamwacha. Sana sana Mama Karo, wacha tuone kama atamwacha juu alikuwa nasema Baba Ngugi anampenda, ako na mali, ako na shamba atampea. Wacha tuone kama hiyo shamba atapewa.
Mama Ngwash, congratulations, ulikuwa mwerevu na ukajua chenye unafanya. Kama haungekuwa mwerevu, hii mali yote hata ingesha enda yote. Wanawake mahali penye tuko, tujaribu kukaa waelevu, tujaribu kukaa wanawake werevu. Hata kama unaishi na bwana, jua bwana ni wako mkiwa na yeye kwa nyumba, akitoka nje ni wa wenyewe. So fikiria twice ukiwa na bwana yako chenye unastahili kufanya. Fikiria twice, think twice. Wacha kuthink kama mjinga. Kama uko na bwana yako, think twice. Ujue bwana yako mko na yeye hapa kwa nyumba, akitoka nje ako different. So unafaa kufikiria ufanye ABCD na wewe ujisimamie kama mwanamke